Huu ndio muda wako wa kuondoka. Sasa hivi unatakiwa ufunge geti la watu tuondoke, kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kuendelea kufanya. Tumeshindwa kuendelea na hawa watu, na jukumu letu lilikuwa ni kulinda nani, tunabidi tufunge geti lao libaki salama na mali yao ikiwa salama huku ndani. Kwa hiyo naomba ufunge geti alafu tuondoke.
Hapa ni katika hospitali ya Selian ya mjini iliyopo katikati ya jiji la Arusha, ambayo inamilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na kinachoonekana hapa ni walinzi wa kampuni iliyopewa tenda ya kulinda hapa wakiwa wanaondoka, huku wakidai kwamba ni miezi 6 hawajapatiwa mshahara wao. Kwa siku ya jana kulikuwa kuna vurumai ya wauguzi pamoja na madaktari na watumishi wengine ambao wanafanya usafi ndani, ambao nao pia ilielezwa kwamba waligoma, wakapewa taarifa na uongozi huu wa hospitali kwamba hadi siku ya Jumatano madai yao yatafanyiwa kazi, hivyo warejee kazini. Lakini kwa siku ya leo tunaona kampuni hii ya ulinzi ikiwa inatoa walinzi wake hapa kwa madai kwamba imepita miezi 6 bila wao kupatiwa fedha zao kama mishahara ya watumishi, kama mkataba ambavyo waliingia na hospitali hii ulivyoeleza. Tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa kampuni hii ambapo hapa wanaeleza kisa na mkasa cha kuwaondoa walinzi au askari katika eneo hili ambao walikuwa wakilinda hapa.
Kwa majina naitwa Deogratias Shaban kutoka kampuni ya Bond Security. Tumekuwa tukihudumia taasisi ya LMC ambayo ni ya Selian kwa muda miaka miwili sasa, na ni ndani ya miezi 6 hawajatulipa. Kwa hiyo tunapata ugumu wa kulipa TRA, wanatudai, walinzi wanadai mishahara, na tumewahi kuwaletea notice ya mwezi mmoja na notice za miezi ya siku 7 7, zaidi ya notice 8 ambazo ukiangalia hapa kuna hizi document zinaonyesha tuliwapa notice hizo za siku 7 7 na hawajaweza kutimiza wala kulipa hata deni moja. Tunadai jumla ya shilingi milioni 42. Milioni 42, na walinzi wanatudai hela na sisi tunapata shida, ugumu wa kuweza kuwalipa walinzi. Kwa hiyo tumeona njia rahisi ili deni lisiendelee kuwa kubwa zaidi, tujitoe ili tuweze kupata namna gani ya kupata hizo haki zetu kwa njia ya kisheria zaidi. Tumewapa taarifa lakini hawapo tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kutoa walinzi, na hawataki kufanya majukumu ya ku take over sehemu yao hii, na sisi tunaona ni vema sisi tukatoka mchana kweupe bila kutoka na mali yao ya aina yoyote. Utaratibu wa kisheria unasema unampa mtu kwanza notice ya kama ameshindwa kulipa, unampa notice ya siku 7, ambayo nimempa notice ya siku 7 zaidi ya mara 4, na document hizi hapa zinaonyesha.
Endapo mtaondoa walinzi, athari gani itatokea kwa hapa?
Kwa athari itakayotokea ni kwamba wao wataweza kuangalia mali zao kama zitakuwa salama au hazitakuwa salama. Sisi athari itakayotokea nyuma yetu itakuwa sio jukumu letu, kwa sababu tumewaita na tumewapata wako maofisini, lakini wamekataa kutoa ushirikiano wa kukabidhi au kupokea saiti yao, kwa sababu kama wafanyikazi wanaotoa huduma ya kurescue maisha ya wanadamu wameweza kugoma na kuacha watu waendelee kuumia, ilikuwa ni kama alama nyekundu ya kutuonyesha kwamba hata sisi hatutaweza kupata malipo yetu hata tukiendelea kuvumilia, kwa sababu wanadai zaidi ya miezi 6 na sisi tuna zaidi ya miezi 6 tujalipwa. Ni dhahiri hata kama ni sisi tukiendelea kufanya huduma tutapata. Hii ni biashara yao na sisi hatuwezi kuangalia ni namna gani wanavyoingiza mapato yao. Tuliingia mkataba wa kulipwa mwezi mmoja kabla ya mwezi kuisha. Sisi tunatoa invoice siku 20 kabla ya mwezi kuisha, lakini umetoa invoice mpaka miezi imefika miezi 6 haujapata malipo. Unategemea sisi tunaweza kufanya nini? TRA inakuja kuangalia, wanajua idadi ya walinzi wanaolinda tu, wanayo idadi. Lakini hapa tulikuwa na walinzi 13 kwa jumla.
Ambapo wangapi hapa?
Tumejaribu kupunguza ili idadi pungue, imefika kwenye walinzi sasa hivi ni 5 na bado wameshindwa.
Juhudi za kuupata uongozi wa hospitali hii ya Selian ili waweze kutoa ufafanuzi juu ya hili bado zinaendelea.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.